Na tukiangazia mengine ni kwamba seneta wa kaunti ya Kirinyaga sasa anaitaka kamati ya Senate kuhusu afya kuchunguza hali duni ya hospitali za kaunti hiyo. Seneta huyo anasema kwamba hali mbaya ya hospitali hizo inahatarisha maisha ya wakaazi na haswa wagonjwa wanaotafuta huduma za matibabu. Brenda Wanga anaangazia suala hilo kwa kina.
Mwonekano wa nje wa hospitali hii katika kaunti ya Kirinyaga labda ni ishara tosha ya hali ilivyo. Wakazi wa eneo hili na kaunti kwa jumla wamekashifu kile wanachosema kuwa huduma duni zinazotolewa sio tu hapa bali katika vituo vingine vingi katika kaunti hii. Seneta wa eneo hilo sasa akisema kuwa hali ya afya inastahili kuangaziwa kwa makini na seneti.
Tumefika mahali ambapo watu wa Kirinyaga wako afadhali wakati wanaenda kutafuta huduma za matibabu katika wale watu wanatumianga mitishamba ama madaktari wa kutumia dawa za kienyeji.
Seneta huyo sasa amealika kamati ya seneti kuhusu afya kutembelea vituo vya afya vya kaunti hiyo. Seneta huyo ameangazia kile anachosema ni uozo katika vituo vya afya kutoka ngazi ya kwanza hadi ya tano pamoja na utepetevu wa wahuduma wa afya wasiokuwa na ari ya kufanya kazi.
Chemist, kemia za kuuziwa mandawa watu binafsi ndio inakaa kama ako na pesa na wako na dawa kuliko serikali za ugatuzi.
Malalamiko kuhusu hali ya huduma za afya katika kaunti hiyo yamekuwa yakitolewa kuanzia mwishoni mwa mwaka jana, ambapo wagonjwa walilalamikia ukosefu wa vifaa vya kutosha katika hospitali pamoja na ukosefu wa dawa na vifaa vya matibabu. Kaunti ya Kirinyaga hata hivyo inasema hali inaimarika kila siku.
Patient capacity right now is about 120 bed capacity, and with the new medical complex, we will be able to double that number, and they will be assured that they can serve above 200 patients in their inpatient services.
Wakazi wa eneo la Kimbimbi, mojawapo ya vituo vilivyoathiriwa na ambavyo vinashuhudia huduma duni, wanapanga kuandamana tarehe 7 kushinikiza kaunti kuchukua hatua. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.